Wale wote wanaohusika na wizi wa nyaya tutawakamata, na niseme tu, na huu ni wito kwao, kwa sababu kuna matukio kadhaa yaliyotokea. Mojawapo lilitokea mwanzoni mwa mwezi huu Peramiho, Songea vijijini, na jingine lilitokea mwezi uliopita Lizaboni. Yote yanafanana na umeme nyaya zinazochukuliwa ni za umeme mkubwa zinazotoka kwenye transformer. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaochukua nyaya hizo, wanaoiba ni watu wenye ujuzi, wenye uelewa, na ndio maana wanaweza wakakata nyaya hizo wakati umeme upo na kusababisha matatizo makubwa. Huo ni uhujumu uchumi. Niseme tu kwamba tutakao wakamata katika msako huu mkali wafahamu tutawaacha pabaya. Kama kuna mtu aliyekuwa anajaribu aache. Hatuwezi kuwa na changamoto ya kijumla hii labda ya ukosefu wa umeme, alafu mtu mwingine tena aje atuongezee ya kuiba nyaya ili tuweze kuendelea kuwa na matatizo zaidi. Haiwezekani. Hayo tuna uwezo nayo ya kuyazuia sisi jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini na wananchi mlioko kwenye maeneo yenu. Matransforma mengi yapo karibu na makazi ya watu. Inashangaza, mtu anapanda anachukua muda wa zaidi ya nusu saa, anaharibu miundombinu hiyo muhimu, alafu ukianza kuuliza ushirikiano unakuwa hafifu sana. Hiyo haitusaidii sana, kwa sababu umeme ule unakusaidia kwa namna moja au nyingine, hata kama ufanye shughuli nyingine yoyote. Watu wanaofanya shughuli mbalimbali zinazohusu umeme wanaathirika, kama kuunganisha vyuma, baadhi ya mashine za kusaga unga na kazi nyingine nyingi ambazo sasa hivi zinahitaji umeme. Kwa namna moja nyingine lazima zinakugusa. Usije ukasema hazinihusu. Hata kama wewe huna umeme nyumbani kwako, lakini maisha yako yanahusiana kwa kiasi kikubwa sana na umeme. Kwa hiyo natoa rai kwamba wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wilaya zote, kwa sababu karibu kila wilaya ilishaathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama transformer ya Songea hapa ikiathirika yenye kuunganisha na maeneo mengine, inabidi baadhi ya maeneo yazimwe ili marekebisho yaweze kufanyika. Kwa hiyo tusije tukajidanganya tukadhani kwamba hilo sio letu, ni letu sote. Ninaamini kwamba tukishirikiana kama tunavyoshirikiana kwenye masuala mengine, ni dhahiri swala la nyaya litakuwa sio tatizo tena. Kikosi kazi kipo kazini, kimeshaanza kufanya kazi na ufuatiliaji umeanza, na niwaambie tu kwamba tumeshafahamu baadhi ya vishoka waliokuwa wakifanya hizo shughuli, tutawashughulikia.